Wananchi wa Magu wamemuonesha wazi mgombea mwenza wa urais kupitia CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa anaifahamu vyema ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025-2030 baada ya kuielezea kwa ufasaha mbele yake. Akizungumza na mamia ya wananchi wa wilaya hiyo waliojitokeza kumpokea na kulaki msafara wake, Dr. Nchimbi akawataka waeleze hotuba ya mgombea urais Samia Suluhu Hassan kuhusu ilani hiyo, hususan katika eneo linalohusu siku 100 za mwanzo za serikali hiyo endapo itapewa ridhaa na wananchi.
Vilikuwa vitongoji 121 vimefikiwa, sasa ni 136. Kweli sio kweli? Sasa jamani, kwenye hayo tuliyoyataja, yako mambo mengi mno, nikisema hapa niyaseme yote. Miradi mipya ya umwagiliaji 12 mipya, ufugaji majosho mapya manne, kwa hiyo yalikuwa 15 sasa 19. Mabwawa yalikuwa 71 sasa yako 145. Vizimba vilikuwa 32 sasa viko 109. Sasa hapa Magu au Uingereza? Mbona ya mambo nasoma yote hatari sana Na mambo mengine mengi, ujenzi wa kivuko cha Iganga Kahangarwa sasa hivi umefika 94%. Ni kweli sio kweli? Mtandao wa barabara ya Changarawe umeongezwa kufikia kilomita 185. Ni kweli sio kweli? Na barabara za lami zimetoka kilomita 4.7 mpaka kilomita 7.9. Kweli sio kweli? Kama yote niliyowaambia mmejibu ni kweli, makofi ya kwanza kwa Rais Samia Suluhu Hassan, na makofi ya pili kwa mbunge wenu, makofi ya pili kwa mbunge wenu Kiswaga. Hebu mbunge, nitakupa nafasi ya kusema, lakini